Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Anasema Abu Bashir radiyallahu anhu, kuntu ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, anasema nilikuwa na mtume sallallahu alayhi wasallam fi baadhi asfarihi, katika moja ya safari zake mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa arsala rasulan, akamtuma mjumbe. Mjumbe mwenyewe alikuwa ni Zaid bin Haritha. Akamwambia, la yabqayanna alla yabqayanna fi raqabati ba'irin qiladatun min watarin au qiladatun illa quti'at. Akamwambia na kutuma Zaid, huko uendako kisibakie kikamba chochote, uzi aliyokamia katika shingo yake. Min watarin, watar ni kamba ambayo ya upinde iliyochoka ya zamani, wanabadilisha wanaweka nyingine, ile wanakuwa na itikadi nayo, wanafunga katika shingo za ngamia. Wengine ndio hivyo leo wanafunga katika shingo za watoto, wanaona inasaidia kuwakinga na matatizo. Kwa hiyo mtume akamtuma, usibakishe shingo ya ngamia yoyote, kamba ya aina yoyote itakayokuwa imefungwa katika shingo yake, ila uwe umeikata, ikatwe kabisa, hairuhusiwi. Haya ndio mafundisho ya nabii wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo kufungwa mtu au mtoto kamba mkononi, hasa watoto wadogo wanafungwa zile kamba, wanasema asije kupatwa na wasiwasi wa shaitani, na kila mmoja na istilahi zake. Mfungeni hiki isije kuwa hivi, mfungeni hivi isije kuwa hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaagiza isiachwe kamba ya aina yoyote, iwe ni mfuje sijui vitu gani, kata kata, iondoke kabisa, iondoshwe. Zainab ambaye ni mke wa Ibn Mas'ud radiyallahu anhu anasema, inna Abdullah ibn Mas'ud raa fi unuqi khaytan, mume wangu ambaye ni Abdullah ibn Mas'ud aliona siku moja katika shingo yangu kamba naning'inia, nimevaa hivi. Faqala, akasema, ma hadha, ndio nini hii? Akatoa sababu alizotoa kwamba hii ni kamba ambayo imesomewa, asema hadha khaytun ruqiya liya, nimesomewa ruqya hii, nimesomewa dua ndo nikavaa. Abdullah bin Mas'ud fa akhadhahu faqata'ahu, akaishika kaikata. Akamwambia, antum alu Abdillahi la aghniyau ani shirki, nyinyi, wewe unakaa na mimi Ibn Mas'ud, huna haja ya kufanya mambo ya kishirikina haya. Sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, mimi mumeo nimemsikia mtume wa Allah akisema, inna ruqa, visomo hivi mnavyosomewa na waganga waganga huko, watamaim, na mahirizi hirizi kamba kamba mnazovalishwa huko na waganga hao, watiwala, na dawa za pendo, shirkun, ni shirki. Haya ni maneno nimemsikia mtume wangu na mtume wako wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni riwaya kama ilivyo katika Musnad wa Imam Ahmad na Sunani Abi Daud kwa isnadi iliyo sahihi. Kwa maana hakuna ruhusa Ya kuvaa kamba kwa itikadi hizi kwamba kamba hii, uzi huu, sijui kitu gani hiki navaa, hirizi, si vitu gani, haziruhusiwi, hazina ruksa. Hata ile kauli inayosema wamekhtalifiana wanawachuoni kuhusu hirizi zilizoandikwa Qur'ani tu bila kuongeza kitu kingine. Baadhi yao wanasema kama imeandikwa Qur'ani tu tu basi haina tatizo, lakini wengine wamekataa, na waliokataa ndo wana hoja za nguvu. Kwanza wengi, alafu hoja zao ni za nguvu, kwa kuzingatia kwamba haukuwa utaratibu wa maswahaba kwamba wao wanaandika aya za Qur'ani wanavaa kwa ajili ya kujikinga na hizo aya za Qur'ani kuzifanya kama hili. Haukuwa hivyo utaratibu wao, na Qur'ani imeteremka kipindi chao na matatizo yalikuwepo. Na huyu ni mke wa Ibn Mas'ud anamkataza hivyo, Mtume amesema kadha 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 kadha, hakuna hivi vitu. Kwa hiyo haikuwepo utaratibu wao kwa wanautumia. Alafu pia mtu aliyevaa hirizi, hata tuchukulie kwamba ni ya Qur'ani hiyo, itakapokuwa anaenda chooni, imma aingie nayo, aingie na Qur'ani chooni, au aivue. Anapoivua aone kwamba kipindi kile anapoingia chooni hana kinga, jambo ambalo bado haliko sahihi. Kwa ni kwamba hakuna, wakati wote uko nje, uko ndani, unaingia unatoka, kuna dua tu za kusoma za kujiombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tamka tu basi. Lakini kutengeneza vile vinini na kuvaavaa na kuvalisha watoto na kumvalisha mkeo, si nini, tujikinge na hivi, au kwenye maduka au kwenye magari, au leo basi, hivi vitu havipo katika utaratibu wa dini yetu hii ya Kiislamu. Pamoja na kushamiri kwake na kukithiri kwake na kuongezeka kwake, Allah anasema wa in tuti' akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah, ukiwa utawatii walio wengi katika ardhi, ukasema wengi mbona wanafanya hivi, watakupoteza na njia ya Allah. In yattabi'una illa dhanna, hawana wanachofuata zaidi ya dhana zao. Wa inhum illa yakhrusun, na hawana zaidi ya kuzua tu ya kuzua basi. Kwa hiyo angalia vipi sheria ya Allah inazungumzia hili jambo na hili na linginelo. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.